Itajaribu kucheza tena, bado anaingia peleka, bado anacheza ule mpira Madi Msumi, penalty! Ndanda wanapata penalty. Ndanda wanapata penalty katika dakika ya 47 ya mchezo na kuamsha hoi, shangwe, vifijo na ndelemo kwa mashabiki. Na wakati huo anaonyeshwa kadi ya njano, anaonyeshwa kadi ya njano, kadi ya njano tena anaonyeshwa mchezaji mwingine Agaton Mapunda. Wachezaji wawili wa timu ya Njombe Mji wameonyeshwa kadi za njano kwa kupinga maamuzi ya mwamuzi Israeli Mujuni Mkongo. Penalty inakwenda kupigwa na William Lucian, moja kati ya vijana wale mafundi wa kupiga mipira ya adhabu na hata adhabu kubwa. Yuko mbele ya gozi la ng'ombe, jezi yake nambari 3 juu ya mgongo wake, nahodha wa timu ya Ndanda William Lucian, wanamuita Garas wapenzi na mashabiki wake. Gol! Bao la kwanza kwa upande wa timu ya Ndanda.
Imekuwa ikipata matokeo ya namna hii mara nyingi Ndanda FC ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Wanangwanda sijaona kwamba nilikwambia mwanzo Mvula hatutegemee sana kuona mabao yale ya kwamba imetoka kwenye position hii imekwenda hapa, mpira unakwenda kukaa wavuni, na nikakwambia Ndanda kwa kuwa inabaini mapungufu yaliyoko kwenye safu yake ya mbele, inamtumia mtu kama William Lucian ambaye anaitwa Garas kwa umaarufu wake kupiga mipira ambayo imekufa, adhabu, kona na mipira kama hii kupata matokeo mazuri.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.